Health in Kenya. I can now confirm to you that we have changed the delivery model in Kenya. We have now four pieces of legislation. There is a fifth one that is now in parliament so that we can anchor our health on the firm foundation of the law. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Nandi kwa wale ambao wamejiandikisha kwa SHA. Tayari watu 450,000, 450,000 wamejiandikisha. 51% ya watu wa Nandi wamejiandikisha. Katika orodha ya counties, you are number 12 kwa wale wamejiandikisha. Nataka niseme pongezi, lakini vile vile niwaulize kwa wale wananchi 880,000 wa kaunti hii, 450 are registered, bado tuko na zaidi ya 400,000 ambao bado, na mimi nataka muharakishe ndio mtusaidie, ili wakati tunapanga mambo ya matibabu tuwe na idadi kamili, so that we can have a proper plan on how to deliver health. It is necessary and important that every citizen is registered so that we can plan for commodities, we can plan for medicine, we can plan for health workers, and we can plan for how to deliver the whole universal health coverage. I want to assure you that we are going to make sure that that delivery happens in the most efficient, cost-effective manner. Vile vile nikiwa hapa Kapsabet, tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutapanga vile tutakuwa na program ambayo italeta ajira kwa vijana wetu. Leo nataka niseme tukiwa Kapsabet, sasa hapa Nandi tuko na units, manyumba tunajenga kupitia affordable housing 4,100. Inaendelea hapa Kapsabet, tulianza na nyumba 200, sasa kuna nyumba 1,000 imeanza hapa in the last few months. Kuna ingine Kaptumo, kuna ingine Nandi Hills, tutajenga Kabiyet pale na sehemu zile zingine zote tutashirikiana na hawa viongozi wenu ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba tunakomesha ile land fragmentation, mashamba ambayo inakatwakatwa ambayo tungetumia kuzalisha chakula na kilimo. Tunataka wananchi badala ya kukata hiyo mashamba kutafuta mahali pa kuishi, tuwe na makao ambayo imepangwa vizuri, ndio tuwezeshe taifa letu liwe ni taifa ambayo iko na mipango. Vile vile hapa nyuma yetu tunaleta kujenga soko mpya ya Kapsabet. Tumewapatia milioni 300 ya kujenga soko mpya hapa. Nimeona contractor tayari amekuja, na tuko na soko ingine 13 katika sehemu mbalimbali mnazijua ambazo zinaendelea. Vile vile katika uwanja huu, mmetuchelewesha kidogo, tungekuwa tayari tumeanza kujenga. Tunataka kujenga stadium kubwa hapa. Tumewapatia milioni 760 ya kujenga stadium mahali hapa, kwa sababu kaunti hii mnaiita the source of champions. Hapa ndio wale wanariadha ambao wanajulikana duniani wanatoka, na sababu hiyo ndio tunataka tuwe na stadium ya kisasa hapa, vile tunajenga Eldoret, vile tunajenga Kamariny, tunataka kukamilisha ya Kakamega hapa, tunataka kukamilisha zile zingine zote vile nilitangaza juzi, ili tuhakikishe ya kwamba sehemu ya michezo katika taifa letu la Kenya tuna infrastructure ya kuzisupport. Kuna kazi zingine nyingi ambazo sitaki kutaja leo, vile mmesikia. Mimi nitakuja hapa God willing mwezi wa 10 ndio nikuje nipangane na nyinyi katika shughuli hizi zote, na wakati nitafika, hii kazi yote itakuwa imeanza kutembea vile tumeipangia. Kwa hivyo, mimi nataka niwashukuru wananchi wa hapa wote, na mimi nataka niwaeleze ya kwamba kama wananchi wa Kenya, sisi wote Tuko na nafasi ya kuchangia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele, na mambo ambayo yanatuzuia katika kupeleka taifa letu la Kenya mbele lazima tukabiliane nazo. And I must tell